Nchi yetu imewekeza fedha za Watanzania kwa ajili ya kuboresha miundombinu na kuinua uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ni tukio muhimu sana tunawaaga na kuwasindikiza kidogo wenzetu wa wataalamu mbalimbali wa wizara yetu hii muhimu nchini kwenda kujionea kile ambacho kinafanyika field kwenye mradi huu wa SGR. Na labda nianze tu kwa kutoa bashraf kwamba Wizara ya Habari ni wizara muhimu sana kwa nchi yetu na katika mradi huu pia, kama inavyojieleza, ndio wizara yenye dhamana ya habari. Kwa maana hiyo tumekuwa tukiutangaza sana huu mradi, tumekuwa tukiulinda sana kihabari, tumekuwa tukiupromote sana na kuwaonyesha Watanzania nini kinaendelea kwenye ujenzi wa mradi. Mtaona reli yenyewe na nafikiri kuna maeneo mtapata fursa ya kuigusa kwa sababu SGR ni kitu unique. Usiseme tu nimetembelea, hata kugusa taaluma hujagusa. Mkaguse taaluma na mpige picha. Lakini mtaona mahandaki, kazi kubwa ambayo inafanyika. Kwa hiyo ni ziara muhimu sana kwa wizara hii yenye dhamana. Sasa mradi wa SGR mnaokwenda kuona leo ni mfano mujarabu kabisa wa mambo mazuri ambayo nchi yetu inayaleta. Mnaojua ujenzi wa miradi kama ya SGR hii, sijui wataalamu mtanikosoa, kama hatuongozi basi this is one of the biggest project kwa in terms ya length yake, lakini vile vile investment fund ambayo inawekezwa kwenye huu mradi ni kubwa sana, si ndio? Karibu trilioni 7 na ushe tunawekeza. Kwa hiyo ni mradi muhimu sana kwa nchi yetu, lakini ni mradi mkubwa pia katika bara la Afrika.
Imekuwa ni siku kubwa na ya fahari kabisa kwa viongozi, kwa maana ya management ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupata fursa ya kutembelea mradi huu mkubwa wa reli ya SGR. Wote tunafahamu Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametenga hela nyingi kwa ajili ya kujenga reli hii ikianzia Dar es Salaam hadi Mwanza.
Kama Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa kweli tunajivunia sana mradi huu, na kweli kama kazi yetu tunavyosema kutangaza, tutautangaza sana huu mradi ili wananchi waujue na wauelewe na wautumie, kwa sababu ni fursa kubwa kwa nchi yetu, lakini pia hata kwa nchi jirani. Kwa kweli ni mradi mzuri sana, ni mradi ambao kwa kweli utatuletea maendeleo makubwa sana katika nchi yetu. Tumeshuhudia vituo mbalimbali ambavyo vinaendelea sasa hivi. Kwa hiyo kwa kweli ni mradi mzuri sana, na Watanzania wengi jamani, mjisikie huru, hii ni fursa muweze kuja kuangalia mradi huu na tuutumie. Kwa kweli ni mradi mzuri ambao kwa kweli tutajivunia sana Tanzania na nchi jirani.
Kwa sasa kwa Afrika ni moja ya reli kubwa na ni mradi ni mkubwa sana ambao utakuwa na manufaa makubwa sana kwa nchi, kutokea Dar es Salaam mpaka Dodoma, Makutupora mpaka Mwanza baadaye. Ni kwamba maisha yatakuwa mepesi, bidhaa mbalimbali zitasafirishwa. Tunajua kanda ya ziwa huku kuna bidhaa nyingi, kuna mifugo pale Kibaha kunaanzishwa kiwanda cha nyama. Maana yake vitu vyote badala ya ng'ombe, mizigo mizito kupita katika barabara ya lami, hii reli inaenda kuwa suluhisho la swala la usafirishaji pamoja na uchukuzi kwa hapa nchini Tanzania.
Kimsingi ni mradi mkubwa ambao kwa kweli tunajivunia kama sisi Watanzania, kwa sababu unaweza kuleta impact kubwa katika maisha ya watu, kwa maana ya wafanyabiashara, kwa maana ya kusafirisha vitu, lakini pia kuchochea maendeleo kwa mtu mmoja mmoja.